من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. يقول تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu zangu Waislamu watukufu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu, kiongozi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni pamoja na kujihusia nafsi yangu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyohusia Allah sehemu nyingi katika Qur'an, kama aya niliyotanguliza kwenye muqaddim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih, enyi mlioamini, enyi mliomkubali Allah na mtume, ittaqullah, mwogopeni Allah, haqqa tuqatihi, haki ya kumwogopa, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala msije mkaondoka duniani isipokuwa muwe ni Waislamu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala akizichukua roho zetu atujalie miongoni mwa Waislamu wale ambao wataenda kukirimiwa pepo yake pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kila siku zikiendelea, sheitani anazidi kupata nguvu na sheitani anafanya juhudi mbalimbali kwa ajili ya kuwapoteza watu. Tangu kiapo chake kile, wakati Adam baba yetu Adam anaumbwa, alichukua kiapo sheitani Iblisi, akasema, rabbi fabima aghwaitani, ya Rabbi, kwa vile mimi umenitoa kwenye rehema zako. Sababu Iblis kabla hajaumbwa Adam alikuwa ni mtu mwema, alikuwa ni kiumbe mwema, hajamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, akawekwa kwenye daraja ya malaika, yani wakitajwa malaika yeye anaingia. Kwa hiyo alikuwa na daraja kubwa sana, lakini mtihani uliompata Iblis ni hasad, ni hasad. Na huu ni mtihani mmoja mzito sana uliomtoa kwenye rehma za Allah, ni mtihani wa hasad. Na hasadi nyinyi mnaifahamu madhara yake kwa yule mwenye nayo na yule anayefanyiwa. Yule mwenye hasadi anatamani wewe usipate neema, na kama unayo iondoke, uwe kwenye hali mbaya kila siku, akuone wewe unadhalilika. Huyo ndio mtu hasidi. Kwa hiyo yeye anaumia akikuona wewe una neema, na ndio Ibilisi alivyoona Adam baba yetu amepewa nafasi kubwa na Allah kiasi wakaambiwa malaika pamoja na yeye wamsujudie, heshima kubwa sana. Yeye akakataa, na alivyoulizwa kwa nini hutaki, kwa nini hukusujudu, Allah hakumfanyia haraka, alitaka juu ya sababu ili watu wajue kama mimi sijamuonea. Akasema ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko huyu. Maana yake kama anamkosoa Allah, wewe hukuniona mimi ukawaambia malaika wanisujudie mimi mpaka umuone huyo Adam leo ndo sisi tumsujudie yeye, mimi hukuniona? Kwa nini hii sijida isingekuwa ni ya kwangu mimi nikasujudiwa mimi? Hiyo ndo maana yake. Tena akajidai na kujigamba kwamba khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, wewe huoni kama wewe Allah pia umesahau kama mimi umeniumba kwa moto na umemuumba kwa udongo? Wewe huoni kama mimi ni bora? Umejisahau wewe Allah, kama namkosoa Allah. Allah akamwambia, kumbe wewe una kibri. Aba wastakbara wa kana min alkafirin, amekataa akapinga amri ya Allah akawa ni kafir.
Allah akamwambia ukhruj minha fa innaka rajim, toka katika hii rehma hii hapa, wewe hufai tena, wewe mtu kama wewe hufai kuwa katika hii sehemu. Ukhruj, toka, madhuman, tena ondoka hali ya kuwa huna chako wewe, wewe ni mtu dhalili tu, huna lolote. Sasa ile chuki ndio akaifanya sasa, akamwambia Allah, andhirni ila yaumi yub'athun, naomba tu kitu kimoja. Yani alivyokuwa anaomba, yani matarajio ni kwamba labda anaomba msamaha yaishe. Yeye asema andhirni ila yaumi yub'athun, nipe muda mrefu mimi ili niishi. Allah akamwambia innaka minal mundharin, wewe utaishi, wewe sio shida yako ni kuishi, utaishi. Sasa basi hapa sasa ndo akamwambia fabima aghwaytani la aqudannahum sirataka almustaqim. Sasa mimi nakwambia wewe Allah, huyu simemwona huyu ni bora zaidi kuliko mimi, nitafanya juhudi huyu na kizazi chake niwazuie wasije kwa hutowapata, na wewe pia tutaenda sote motoni. La atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim an aymanihim an shamailihim, nitahakikisha niwakalie mbele yao, nyuma yao, kuliani, kushoto. Fala tajidu aktharahum shakirin, hapa hutopata ibada kwa hawa, mimi nitahakikisha we pia hutoabudiwa, mimi na wao tutaenda motoni. Lakini Allah akamwambia illa ibadi almukhlasin, wewe utafanya juhudi, lakini wapo waja wangu hutowaweza, huwezi Ibilisi. Na kama uamini, hebu nenda na yoyote, waman tabi'aka minhum, na yoyote atakayekufuata katika hao wanadamu, la amlaanna jahannama ajma'in, nitawatia motoni pamoja na wewe. Hakuna, mimi sina shida na mtu, sina shida na wewe, sina shida na wao. Atakaye kwenda kinyume na mimi, wewe na wao motoni. Ndio Ibilisi akaanza vitimbi sasa, akaanza fujo lake. Na sehemu kubwa ya Ibilisi aliona kwamba kuna kitu Allah hakipendi kabisa. Anajua Ibilisi ana ilmu. Mwelewe ndugu zangu, Ibilisi ana ilmu. Ibilisi ana ujuzi wa kuona mbali miaka 1000, na anajua akitega mtego huu sasa hivi baada ya miaka 100 ndio utakamata. Yeye hana haraka. Kwa hiyo akajua kwamba kumbe kuna kitu Allah hakipendi sana, na iko akikifanya binadamu akifa ataenda motoni milele, ambacho ni shirki. Kwa hiyo Ibilisi akaanza kuwapambia watu kitu kinaitwa shirki. Shirki, inna shirka la dhulmun adhim, kwa sababu shirki ni dhambi moja kubwa, ni dhulma. Ndugu zangu, hakuna anayekubali kudhulumiwa katika sisi, labda asamehe. Aje mtu akunyang'anye mali zako, akunyang'anye mwanao, akunyang'anye mke wako, labda ufanye subra tu, lakini roho itauma, na kama una uwezo utafanya unachokiweza. Sasa leo kuna watu wanamdhulumu Allah haki yake ambayo ni ya ibada. Kwa hiyo Ibilisi akaona kwamba hii ni kubwa kabisa, akifanya binadamu, na Allah keshaahidi, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna, yeyote atakayemshirikisha Allah pepo hataiona, wa ma'wahu an-nar, na mwisho wake utakuwa motoni, wa bi'sa al-masir, na huko ni mahali pabaya. Allah tuepushe na moto. Kwa hiyo Ibilisi ameshasoma mazingira, akaanza kumtengenezea binadamu yani mambo ya ushirikina, amuingize tu kwenye shirki kwanza. Na hii ndio dhambi ambayo Ibilisi anaipenda kuiingiza watu, na amepata watu wengi sana, kama ilivyotokea wakati wa Nuh, kama alivyopokea Ibn Abbas asema kana baina Adama wa Nuh asharatu qurun kulluhum ala alislam. Ilikuwa Adam mpaka Nuh, hebu angalia ni miaka mingapi anawatafuta tu watu. Wakati wa Adamu wote anawatafuta waingize kwenye shirki, akawakosa. Akawapata wakati wa Nabii Nuh. Akawapata kwa njia gani? Kulikuwa na rijalu salihin, kulikuwa na watu wema katika ule mji, wacha Mungu, wanatoa sadaka, wanafanya mambo mema mengi. Walikuwa watu watano wale watu kwenye mji mmoja. Sasa walipokufa ndio Ibilisi akapitia kwenye fikra zao sasa. Na haya mambo ndugu zangu ya kuoteshwa, sijui baba kaja akwambia uweze kwenye mzimu, haya yameanza kuanzia kitambo. Akawaotesha kwenye ndoto wale watu wanalalamika huko, mumewasahau.
Mnawafanyia nini kama watu wema? Hebu wafanyieni kitu. Akaingia kwa Ibilisi mwenzake wa kibinadamu ambaye anaonekana na mandhari ya kizee, anaheshimika pale mjini, akawaambia ij'alu tamathila fi majalisihim, wekeni kila mahali wanapokaa, wekeni picha, wekeni picha ili tuwakumbuke hao watu muhimu sana. Kwa watu walikuwa hawana ilmu ya hivyo, wakaona si picha tu utaweka ili watoto wakija wanamuona. Kama leo wewe ukipiga picha wasema naweka ukumbusho, wajukuu waje kuona. Sasa wakaweka picha tu ya mfano kwamba huyu alikuwa hivi, huyu alikuwa hivi. Walivyoondoka wale waliofanya mapicha yale, kama miaka kadhaa hivi, mpaka wakaisha wale wanaojua ile historia. Sasa akaja tena akawaotesha tena, akawaambia hawa walikuwa ni miungu ya babu zenu. Inna abaakum kanu yaabuduna haulai, hawa walikuwa ni miungu wa babu zenu. Sasa wakaja watu na nusu ya ilmu, hakuna wanazuoni wa tauhidi, wakaanza mmoja mmoja kuomba. Huyu akaenda kwenye sanamu ile akaomba, mambo yakawa mazuri. Naona mtihani, mtu anaumwa akipelekwa pale akifanyiwa dua na kutawasali na lile sanamu anapona. Ibilisi, lakini kazi hiyo ni ya Ibilisi, kama alivyotaja Ibn Taymiyyah, asema Ibilisi alivyokuwa anafanya vitimbi, anaweza akatoka akaenda kwenye kaburi la mtu na akatokeza yeye kama yule mtu aliyokufa, watu wakamuona. Nyinyi mnaenda kwenye kaburi, asema nimemuona. Hii inatokea sana. Sema ni mzimu basi huo. Mzimu leo katokeza. Hiyo ni Ibilisi anafanya hivyo kusudi kuwatega nyinyi. Kwa wakaingia wakaingia wakajaa tena. Sasa ikawa sasa ibada ya masanamu imeshamiri. Ndio Allah arsala Nuhan, Allah akamtuma Nuh. Sasa Nuh, kazi yako hii sasa, hii mpya hii ibada hii shirki ndio imeanza wakati wako, nenda kawalinganie. Akaanza kuwalingania Nuhu. Yani walimuona Nuhu mtu wa ajabu, wewe unasema nini? Wajadna abaana ala umma, sisi tumewakuta wazee wetu. Yani imekuwa kama ile ndio historia, kama vile Adam alikuwa akiabudu yale masanamu. Kumbe ni historia fupi ambayo imefutwa kumbukumbu yake, watu hawakujua malengo, watu wakawa wabishi kuliko mpaka wakawa na la tadharunna alihatakum, msiache miungu yenu, hii ndio miungu yetu tumeachiwa na wazee wetu. Wacheni huyu Nuhu, huyu ana kichaa huyu, huyu ataangamia huyu. Nuhu akafanya kazi miaka 950, mafanikio madogo sana. Umma umepotea, watu karibu 80 tu ndio waliomwamini Nuhu alayhi salam. Umma mzima ukateketea, Allah akauangamiza kwa tufani. Wakaja manabii wengine, wakaja nabii wengine, kila anayefanya dawa anapigwa vita ile ajabu. Tayari Ibilisi anawanogeza, alafu anajitokeza na yeye anawaonyesha mambo ya ajabu ajabu, anamtia mtu ugonjwa ile aumwe kusudi, akienda kwenye mzimu hapo anaondoka yeye, asema nimeshaondoka, nimewaridhia. Anapanda juu ya kichwa kama shetani vile, nini? Mimi ndio babu yenu, Shemahonge, sasa nimekuja hapa, nyinyi mmenikimbia, sasa mtaona. Kumbe sio Shemahonge, ni shetani. Shemahonge yuko kaburini miaka 100 huko, atarudi saa ngapi? Nifahamu eh? Kwa hiyo wana Ibilisi anafanya kazi nzito sana. Sasa leo mpaka sasa hivi unaona vita kubwa ipo sehemu nyingi sana. Ibilisi ametawala, anazidi kuvuta watu. Inna shaitana yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Yeye anafanya kazi ili awaingize watu kwenye moto, anafanya kazi. Sisi tunaona ni kitu kidogo, shetani anafanya kazi. Na cha kusikitisha zaidi, anaingia hata kwa watu ambao ukiwaona wana mandhari ya dini. Sasa kusema huyu ni shekhe, shekhe anachukua kundi anaenda nao kwenye mzimu, wanaenda kuomba, shekhe mzima. Ibilisi anavyofanya kazi. Sasa nyinyi wengine mtafanya nini? Sasa inakuja wakati maskini kijana anapopatwa na matatizo, anaumwa yeye au mke wake au mwanawe, wanaanza kumhofisha sasa, wewe unakataa, wewe unapinga haya mambo, sasa utaona mizimu inakushughulikia, mizimu inakushughulikia. Sasa wale wenye imani dhaifu maskini wanarudi nyuma na wanaogopa sasa. Na hii Ni aina fulani ya shirki inaitwa shirkul khauf, shirki ya hofu, ya kutia hofu. Yani kuna shirki moja ni shirkun akbar ambao ni al-khawf, na hii hofu hii zimegawanyika sehemu tatu. Kuna hofu ya kwanza ni hofu sirri, ni hofu ya ndani kabisa, ni hofu ya ndani. Maana yake ni nini? Alkhawfu min duni llah, ni kuogopa asiyekuwa Allah, min wathanin au taghutin au mayitin au ghaibin min insin au jinni, ni kumwogopa ambaye sio Allah, awe ni mzimu, awe ni sheitani, awe ni sanamu, awe amekufa au hayupo, lakini unamwogopa, unaogopa shari zake. Na mfano uko hai leo, kuna watu yuko Ulaya, wacha Dar es Salaam, yuko Ulaya lakini aogopa mizimu ya kwao kijijini, aiogopa. Anajua akifanya mchezo inaweza ikampelekea kitu huko huko. Hiyo ndio inaitwa hofu siri. Na hofu hii ndio anaitumia Ibilisi kuwapoteza watu katika kwenye shirki ya aina hii. Na manabii pia wamefanyiwa mitihani kwa kupitia hofu kama hii. Kama mfano Nabii Hud alayhi salam, kuna wakati Nabii Hud alipatwa na matatizo, na manabii wote wamepewa mitihani. Hakuna nabii ambaye hakupewa mitihani, ima maradhi, ima umaskini, ima kufiwa, ima kuharibikiwa na mambo, ni mitihani. Sasa Nabii Hud alipopewa mitihani, wale watu wake wakamwambia kwamba umeona, in nadhunnu illa ataraka ba'du alihatina, sisi tunaona wewe sasa mizimu ishaanza kukushughulikia. Maana alihatina, miungu yetu, maana yake mizimu. Sisi tunaona kwamba inna dhunnu illa ataraka ba'du alihatina, wewe sasa mizimu inakushughulikia, ngoja uone sasa. Bisuin, kwa hayo mambo maovu unaoyafanya. Eti mambo maovu ni kuambia wasiabudu mizimu, hayo ndio mambo maovu, umeona? Au kuambia waswali au waache kuzini, hayo ndio mambo maovu kwao wanachukulia. Kwa hiyo Nabii Hudi akawajibu, na haya ndio majibu yetu ndugu zangu, tuwajibu hawa watu, kwa sababu hawa kuna mashetani wa kijini na wa kibinadamu. Hawa wanaotuambia hivi ni mashetani wa kibinadamu, kwamba unaona mizimu inakushughulikia sasa hivi. Wewe si ulikuwa una hela, ziko wapi? Unaona unaumwa sasa hivi, unaona biashara zako haziendi sasa hivi, unaona umekimbiwa na mke, unaona watoto wanakufa ovyo. Inna dhunnu illa ataraka ba'du ahli, wewe utakuwa mizimu inakushughulikia. Nabiullahi Hud akawajibu, qala inni ushhidu Allah, sikilizeni niwaambie, mimi nashuhudia kwa Allah na washuhudishieni nani? Allah. Washhadu, tena mshuhudie, anni bari'un mimma tushrikun, msiniogopeshe, yani mkaona mimi nitaogopa, mimi niko mbali sana na hayo mnayoshirikisha. Na ishawahi kama sio wewe mwenzako kufuatwa, kuambia bwana we, kwani wenzako watajua, twende tukupeleke kule, wewe jifanya answari, shauri yako we, twende tukupeleke, mambo yako yakae vizuri, utaendelea na uanswari wako. Watu wanaambiwa hivyo. Sasa nabii huyu akaambia inni bari'un mimma tushriku, na washuhudishia Allah kwamba mimi niko mbali na hayo mnayowashirikisha. Kisha akawaambia fakiduni, kama mna uwezo endeleeni, ongezeni hayo mambo. Waambie mizimu waongeze, hii bado, waambie waongeze, hii haitoshi. Si mnaona mimi na mitihani? Sasa waambieni mizimu waniongezee mitihani, kama kweli wao ndio wameleta hii mitihani. Huyu ni Nabii Hud alayhi salam. Fakiduni jami'an thumma la tunzirun, kisha alafu niacheni peke yangu, msinisaidie. Mmesikia? Niacheni mizimu inidhuru, alafu initafune, inimeze, alafu nyinyi msinisaidie. Hivi ndio alipokuwa akiwajibu Nabii Hud. Na kweli mizimu haisaidii kitu. Mizimu jamani, haisaidii kitu, tunaiogopa bure. Mizimu ni nini? Mizimu ni watu waliokufa, lakini yule ni sheitani, yule anayesimama pale ni sheitani, hakuna mtu pale, ni sheitani ndio anafanya kazi hiyo, kuwatoa watu kwenye dini.
Wayukhawifunaka min dunillah, Allah anamwambia Mtume, hawa wanakutishia tu, wanakutishia, usiwaogope. Fala takhafuhum, msiwaogope, wakhafuni, niogopeni mimi peke yangu. Kwa huu ni mtihani ndugu zangu, hii ni shirki moja kubwa sana, shirki sirri. Shirki ya khaufu sirri ni kuogopa, mtu anaogopa. Inawezekana hata hapa mimi naongea kuna watu wanaogopa, wapo. Kwa sababu nakumbuka kuna msikiti mmoja nilizungumza hivi nikasema mizimu haisaidii wala nini, alafu kuna mzee amenitolea macho kweli kweli, nikamwambia mzee unasema usijihusishe, usinihusishe. Yani anaogopa, anaomba. We kijana wewe unatafuta nini saa hizi kutaja hao watu shekhe? Shekhe nini kwanza? Unaogopa nini shekhe? Mpaka leo wewe uko kwenye hali hiyo. Huo ni ushirikina uliokuwepo kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajatumilizwa. Mtume amekuja kuondoa vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, sheitani ana kazi kubwa sana. Sheitani, Allah atukinge na sheitani. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wasal mu'minin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu watukufu, katika aina ya shirki tumesema ni shirki ni khaufu sirri, na aina ya pili ya hofu ni an yatruka al-insanu ma yajibu alayhi khaufan minan nasi. Hii ni aina ya shirki Na hii ni shirki ndogo, lakini sio shirki kubwa. Ni mtu kuacha kitu ambacho ni lazima kukifanya na ana uwezo nacho na hapati madhara yoyote akifanya, lakini anahofia tu watu. Sasa ndio unakuta sisi ndugu zangu, usifikiri watu hawataki kuingia kwenye sunna, usifikiri watu hawataki dini ya Kiislamu. Watu wana hofu na watu wenzao. Anaogopa akimwambia baba yake hivyo atapewa laana, anaogopa akiwa yuko kinyume na familia, familia itamtenga. Kwa hiyo anakutana nao, akiambiwa lete michango ya matambiko, anapeleka kisirisiri, anaogopa. Anaogopa nini? Familia. Haogopi mizimu, anaogopa familia itamtenga. Kwa hii nayo shirki ya namna hii tuiache hii hofu ya namna hii, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka na majeshi yake kwenda kupambana na makafiri, alitishiwa sana wakati anakwenda, akaambiwa inna nnasa kad jama'u lakum fakhshawhum, kuna watu huko Mtume usiende utakufa watu wana... Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda na akamtegemea Allah na akarudi na ushindi mkubwa sana. Kwa hiyo usije ukaacha kufanya jambo la kheri kwa kuogopa watu, maadamu uko salama. Maadamu uko salama, na ni kusema usalama ni kwamba maisha yako yako salama, lakini wewe ndio unajitia hofu kwenye hili. Na hofu aina ya tatu ni ala khaufu tabii, ni ile hofu ya kawaida. Hii si shirki wala si haramu kuwa nayo mtu, bali ni maumbile Allah ametuumbia nayo. Nayo ni kuogopa adui. Unajua huyu mtu ni adui, atanipiga risasi, au unaogopa wanyama wakali, simba, chui au nyoka, lazima uwe na tahadhari nao, kama alivyokuwa wanafanya manabii wenyewe, walikuwa na tahadhari na maadui zao. Nabii Musa ametoka wakati alivyosikia watu wa Firauni wanamtafuta kumuua, kharaja min qaumihi, ametoka khaifan yatarakab, huku anaogopa, anajificha ficha, katoka usiku wa manane akakimbia, anaogopa asije akakamatwa. Hii si shirki, hii si shirki. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amehama kwenda Madina, ametoka usiku akajificha kwenye pango siku tatu, hapo akatafuta njia ambayo watu hawajui ni njia gani mpaka akafika Madina. Hii si shirki. Usije ukaona nyoka yule pale ukasema mimi namtegemea Allah bana, hata nifanya kitu. Wewe ukifanywa kitu pale na nyoka utakuwa wewe umejiua mwenyewe. Hiyo ni madhara uyaona, alafu la tulqu biaidikum ila tahluka. Allah anasema msijiingize kwenye matatizo kwa mikono yenu.
Kwa umeona hapa pana matatizo, hapa mimi nikifanya hivi litakuja dhara kubwa zaidi, nitadhurika. Hapo tulia, usije ukajiingiza kwenye matatizo. Kuwa na hofu na adui, kuwa na hofu na hatari. Huu ni umeme, wasema sisi ni Waislamu hatudhuriki. Ukishika ukifa utakuwa umejiua mwenyewe. Kwa hii ni hofu tabii, wala sio madhara. Baadhi ya watu wanafikiria kwamba ukiogopa pia hiyo ni shirki, hiyo ni shirki hiyo. Hapana, bali kikubwa ndugu zangu ni kuondoa ile shirki ya kwanza, ile hofu siri, ile hofu ya kuogopa kitu ambacho kiko mbali wala hakina uwezo wa kukufikia, lakini wewe unakiogopa. Kwa turudi katika kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi ni vita vya Ibilisi kutaka watu, na anawachota watu wengi usiku na mchana kwa njia kama hii, kwa sababu leo maradhi ni mengi. Yaani leo ni maradhi ni mengi, watu wanaumwa sana. Yaani ukitaka kuwapata watu leo pesa zao kwa ulaini, utawapata kwa njia ya maradhi. Leo angalia, leo kumezuka madaktari wengi, maustadhi wengi, madokta sasa hivi waambiwa tunauza dawa za kisunna. Watu wa ruqya wamekuwa wengi kweli kweli, wanafanyia watu ruqya. Hao waganga washirikina ndio usiseme, wanazuka kila siku, mpaka wanaitwa wataalamu, wengine wanaitwa madokta. Lakini tukumbuke kwamba njia ile ambayo si sahihi ya kwenda kujitibia, ukienda ukifuata yule mtu utatoka kwenye Uislamu, na ukitoka kwenye Uislamu ukifa hali ya kuwa si Muislamu, maana yake umekufa kafiri, na ukifa kafiri maana yake utaenda motoni. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammad, yule atakayemwendea mganga akamuuliza maswali, bwana, kuna matatizo, hebu tuambie kuna nini, akamwambia kisha akaamini, basi amekufuru yote aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali ndugu zangu, kama tuna matatizo, ni kweli uchawi upo, majini yapo, sijui nini vipo, hasadi zipo, lakini sisi tuna dawa zetu za hayo magonjwa, tuna dawa zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema likulli da'in dawaun, kila ugonjwa na dawa yake. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu, ataijua anayejua na asiyejua hawezi kuijua. Lakini dawa kubwa ndugu zangu ni Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin, tumeteremsha Qur'ani kuwa ni shifaa. Hii Qur'ani ndugu zangu sisi hatuitumii vizuri tu basi. Qur'ani ni dawa kubwa sana. Allah anasema kul huwa hudan wa shifaa. Hii Qur'ani ni mwongozo na ni dawa ndani yake. Ndugu zangu, masahaba alimponya mtu amegongwa na nyoka na mwenye sumu kali kwa Suratul Fatiha peke yake, na mtu akaamka. Suratul Fatiha peke yake ni dawa kubwa sana ndugu zangu. Ukija ukichukua kul huwallahu ahad, kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu, hizo ndio dawa za kila ugonjwa biidhnillahi ta'ala. Shida inakuja, unakuta mtu anakuambia shekhe, wewe wasema nisome Qur'an, mbona nishasomewa sana, mbona siponi? Sasa haya maswali haya mimi nitayajibu vipi? Anayetoa shifa ni nani? Ni Allah. Sasa kama Allah hajataka kwako wewe Qur'ani ifanye kazi, basi usilaumu Qur'ani kuwa haifanyi kazi. Mbona wengine wanapona? Ndio yule mtu mmoja amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ndugu yangu anaumwa na tumbo sana. Akamwambia mpe asali. Akaenda akampa asali mara ya kwanza. Akarudi tena akamwambia bado anaumwa, akamwambia mpe tena asali. Akaenda tena mara tatu, ya Rasulullah, bado anaumwa. Akamwambia kadha batnu akhika wa sadaqa Allah, tumbo la ndugu yako linadanganya, lakini Allah ni mkweli, kwa sababu Allah amesema kwenye asal fihi shifa, kuna dawa. Nenda kampe asali. Akaenda tena kumpa mara mwisho, akapona. Asali ile ile ambayo haikumponya mara kwanza ikaja ikampona mwisho. Kwa hiyo usije ukasema ah, shehe, lakini nimeshasomewa sana, nishahangaika sana. Kwa hiyo ujipe udhuru kwamba sasa niende kwenye mizimu, sasa ilobaki ni kwenda kwenye mizimu. Hapana ndugu yangu, hapana, kama una imani kweli, kwa sababu kuwa na maradhi pia ni ibada. Kuwa na maradhi pia ni ibada. Kuna watu walienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Wakamwomba Rasulullah, tuombee maradhi yetu yaondoke. Mtume akamwambia, mkitaka nitawaombea na mkitaka mbaki nayo, ili iwe ni sababu ya kusamehea madhambi yenu muende peponi. Wengine wakakubali wabaki na maradhi yao, wengine wakakubali wabaki na maradhi yao. Lakini kwa vile sisi imani zetu ni dhaifu, tumlilie Allah, tumuombe Allah. Ziko dua za kuomba, ziko dua za kinga pia. Ndugu zangu, watakiwa ujikinge wewe kabla haja kufika matatizo asubuhi na jioni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qala fi sabah fi kulli sabahin la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Akataja mambo mengi, alafu akasema kana lahu hirzan minash shaitan. Hii itakuwa ni hirizi yake ya kumkinga na shaitani. Kataja thawabu nyingi ambazo amezitaja, kisha mwisho akamwambia kana lahu hirzan minash. Haya maneno akiyasema ni hirizi yake na sheitani, yani ni kinga yake na sheitani. Kwa sisi hirizi zetu ni Qur'ani na dawa zetu ni Qur'ani, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo tumetaja matatizo na dawa nimeimalizia, na kinga ni hizi adhkari za asubuhi na jioni. Usitafute kwengine, ukienda kwengine utakutana na Iblisi, na maibilisi wako wa kibinadamu na majini. Ibilisi atashika bendera siku ya Kiyama na watu wake akiwaingiza motoni. Allah atawashangaa binadamu, nyinyi mimi nilivyowaambia vyote nyinyi hamkunielewa. Alam ahadi ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaitan, mimi hamkunielewa nilivyowaambia msimwabudu shaitani. Wa anibuduni hadha sirati mustaqim, hii ndiyo njia iliyonyooka, msimwabudu shaitani. Walaqad adalla jibillan kathira, huyu shetani amewapoteza watu wengi. Sasa watu wakati huo wanaingizwa motoni, lakini ndio wanaambiwa maneno, sikuwaambia mimi. Sasa ndugu zangu, tusingojee hiyo siku. Kama tumeelewa haya maneno na tunayajua, pia tutumie hikma na busara kuwafahamisha wenzetu. Najua tunao watu wengi miongoni mwetu, ndugu zetu, familia zetu, bado wanaamini kuna mizimu na inasaidia. Wapo wengi, lakini tusiwakimbie, tusiwekee chuki, tusiwatukane, tusiwalaani, ila tujaribu njia ya kuwaingilia. Ukipata nafasi ongea nao, kwa sababu ukiwakimbia watazidi kupotea, ukiwalaani watazidi kupotea, ukiwaombea dua mbaya watazidi kupotea, na bado wewe una haki ya kuwalingania ndugu zako. Kwa hiyo tutumie njia ya busara ya kuongea na ndugu zetu kuhusu hili janga. Ndugu zangu, ni janga zito. Utakuja kushangaa watu wengi siku ya Kiyama wameingia motoni kwa sababu ya shirki, na hakuna dhambi kubwa ambayo Mwenyezi Mungu hamsamehi mtu siku ya Kiyama isipokuwa ni shirki. Kuna walevi, kuna wazinifu, kuna waizi, kuna majambazi, kuna wauaji. Hawa wote bado wanataraji msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, ila mushriki peke yake hana matarajio kwa Allah. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hatomsamehe mtu anayekufa aliyakuwa ni mshirikina, lakini dhambi nyingine Allah ana uwezo wa kumsamehe mtu kabla hajafa. Kwa hiyo tunamwomba Allah, kama miongoni mwetu pia wapo walioteleza wakaingia kwenye shirki, basi tunamwomba Allah atusamehe kwanza sisi na awaongoze ndugu zetu na jamaa zetu na atuhifadhie kizazi chetu. Nabii Ibrahim katika dua zake alikuwa akimwomba Allah amlinde yeye na kuabudu mashaitani na watoto wake, akimwomba Allah, Allah amlinde yeye na watoto wake wasiabudu mashaitani. Na huku baba yake ndo anafanya juhudi kubwa ya kueneza ibada ya ushirikina, na huku anamfanyia dawa, hakumtenga, hajawahi kumtukana, hajawahi kumtusi wala kumsema vibaya, lakini alikuwa akimfanyia dawa. Kwa hiyo Allah atufanyie wepesi, atulinde na atukinge na majanga kama haya na maradhi na husda na uchawi na mazongo na mambo mengine yoyote ambayo ni shari kwetu sisi binadamu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم سهل لنا لما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق واجعلنا من الراشدين. Ya Rabbi, twakuomba katika sisi, kama kuna mtu amefanyiwa husda ya uchawi, uondoe uchawi huo. Kama amefanyiwa husda kwenye biashara zake, ondoe husda hizo, mtengenezee biashara zake. Ikiwa amefanyiwa husda za maradhi, basi uondoe maradhi hayo ya Rabbil alamin, innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma rabban nas adhib albas washfina anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman wala alaman wala ta'aban wala sihran wala hasadan wala adha min qarinin wala adha min shaitan. اللهم رب الناس أذهب البأس واشفنا أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وأقيم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.